Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mpango kwa kunialika kwenye tukio hili la kupokea gawio pamoja na michango kutoka taasisi za umma pamoja na mashirika ambayo serikali inayamiliki kwa 100% na mengine miliki ya sehemu za hisa hizo. Kama mtakavyokumbuka, hii ni mara yangu ya pili kushiriki tukio la kupokea gawio na michango kutoka taasisi na mashirika kwa pamoja. Lakini pia ndugu zangu, napenda niwakaribishe rasmi hapa Dodoma. Karibuni sana. Inawezekana wengi wenu hapa pakawa ni mara ya kwanza, lakini wengine labda si mara ya kwanza. Lakini hapa ndiyo ikulu yenu. Hapa ndipo baba wa taifa kwenye miaka ya 72 na 73 aliamua pawe makao makuu. Aliondoka Dar es Salaam akakaa hapa kwenye jumba la Calvert, magari yanayo move, akawa analala mle wakati anasimamia ujenzi. Na nyumba ambayo ni annex aliyolala iko pale, na tumeiita jina Nyerere Annex. Hapo ndipo alipolala. Siku moja tutapataga muda tutawapeleka ili mkaone na kitanda chake, mkaone na bafu, lakini mkaone na mesi yake ambayo imezungukwa na mawe. Ni mahali pazuri sana, na mimi namshukuru Mungu nimekaa hapo angalau kwa siku hizi chache. Lakini karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu, hapa ni kwenu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ukusanyaji wa mapato ni swala muhimu sana kwa maendeleo kwa taifa lolote. Hii ndiyo sababu nchi zote zinazoendelea na zenye mahitaji maendeleo kwa njia ya kujitegemea zimeweka mkazo mkubwa sana katika ukusanyaji wa mapato. Zinafanya hivyo kwa sababu shughuli karibu zote za maendeleo ya nchi yoyote zinahitaji fedha, iwe kuboresha huduma za jamii, iwe kujenga miundombinu, iwe kupambana na umaskini, iwe kuendesha shughuli zozote ambazo zinajulikana katika nchi yoyote zinahitaji pesa. Hii ndiyo sababu serikali zote makini duniani zimeweka mkazo mkubwa sana katika ukusanyaji wa mapato. Na kama vyote mjuavyo, serikali zote duniani hutumia njia kuu mbili katika kukusanya mapato yake. Njia ya kwanza ni kupitia kodi, na hii kimsingi ndiyo njia kuu ya ukusanyaji mapato ya serikali kwenye nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania. Mathalani, kwenye bajeti ya mwaka wa fedha wa 2019 hadi 2020, serikali yetu imepanga kukusanya shilingi trilioni 33.1. Kati ya fedha hizo, makusanyo ya kodi yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 19.1, sawa na asilimia 57.7. Hii inadhihirisha kuwa kodi ni chanzo muhimu sana cha mapato ya serikali, ikiwemo serikali yetu. Napenda kutumia fursa hii ndugu zangu kuipongeza mamlaka ya mapato nchini TRA kwa jitihada kubwa inayofanya ya kukusanya mapato ya kodi nchini. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, ukusanyaji wa mapato ya kodi umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 hadi kufikia shilingi trilioni 1.3. Na mwezi Septemba 2019 TRA imeweza kukusanya trilioni 1.7. Hiki ni kiwango cha juu kabisa kuwahi kukusanywa katika nchi yetu. Hivyo basi, naomba niungane na ninyi ndugu zangu kuwapongeza sana TRA, lakini zaidi nawapongeza Watanzania wote kwa kuhamasika na kuitikia vizuri wito wa serikali wa kulipa kodi. Hongereni sana Watanzania kwa kulipa kodi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, njia ya pili ya kukusanya mapato ya serikali ni kupitia vyanzo visivyo vya kodi.
Na mojawapo ya vyanzo hivyo visivyo vya kodi ni kupokea gawio pamoja na michango kutoka kwenye taasisi za umma au mashirika ambayo serikali inayamiliki kwa 100% au imewekeza hisa zake kwa mujibu wa taratibu tulizonazo. Mpaka sasa serikali yetu imewekeza mtaji wenye thamani ya shilingi trilioni 59.6 katika taasisi na mashirika yapatayo 266. Naomba niirudie hii sehemu. Hadi sasa serikali yetu imewekeza mtaji wenye thamani ya shilingi trilioni 59.6 katika taasisi na mashirika yapatayo 266. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, pamoja na uwekezaji huo mkubwa kwa muda mrefu na kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utendaji mbovu, ufuatiliaji dhaifu kwenye mashirika ambayo serikali ina hisa, pamoja na vitendo vya wizi, rushwa, ubadhirifu, mapato yaliyokuwa yakipatikana au kukusanywa kupitia uwekezaji huo yalikuwa madogo. Kwa mfano, kwenye mwaka wa fedha wa 2014/15 serikali ilikusanya bilioni 130.686 kutoka mashirika 24 kati ya mashirika 266, na mwaka wa fedha 2015 hadi 16 zilikusanywa shilingi bilioni 249.5.3 kutoka kwenye taasisi na mashirika 25 tu. Kwa hiyo mwaka wa 2015-16 ilikuwa mashirika 24. Mwaka 2015-16 yakaongezeka yakawa mashirika 25, tofauti na yale ya mwaka 2014 hadi 15 kati ya mashirika 266. Kutokana na hali hiyo, serikali ilianza kuchukua hatua mbalimbali. Nashukuru msajili wa hazina amezieleza vizuri, ambazo zimeongeza ukusanyaji wa mapato yatokanayo na gawio na michango kutoka taasisi na mashirika ya umma. Mathalani, mwaka 2016-17 tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 677 kutoka taasisi 38. Mwaka 2017 hadi 18 makusanyo yaliongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 842.13 kutoka mashirika na taasisi 40. Na kama mlivyosikia, kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 18-19 zimekusanya shilingi trilioni 1.05 kutoka mashirika na taasisi 79. Kwa hiyo tuna taasisi na mashirika 266 yaliyoleta gawio leo na ambayo yamechangia ni 79. Nawapongeza sana mlioleta. Nasema nawapongeza sana sana mliochangia hizi fedha zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Lakini tujiulize, katika mashirika hayo 266 yaliyochangia ni 79, na serikali imeweka mtaji wa bilioni trilioni 59.6. Ukitoa 266 ukatoa 79, maana yake unabakiwa kama 100 na ngapi? Na 92. 100, 187. Haya mashirika 187 hayana habari ya kuchangia. Hayana habari ya kuchangia. Yana bodi, na bodi zenyewe zina wenye viti, wanalipana posho kila wanapokaa, zina machifu executive ambao wapo wanapanga semina na mikutano mbalimbali, na wanasafiri, wanastarehe, wana magari, na serikali imeweka pale fedha zake trilioni 59.6. Na yapo mashirika ambayo mishahara inalipwa na serikali, wamepewa nyumba wengine. Sasa ndugu zangu, mnaweza mkajiuliza katika situation kama hiyo, ungekuwa wewe ndio rais ungefanyaje? Tena unaweza ukakuta wengine wamelala hotelini hata sasa hivi wanatuangalia kwenye TV. Serikali, fedha za Watanzania maskini wanaohangaika huko vijijini, wamechukua fedha zao wakaweka kama mtaji trilioni 59.6, kwamba jamani, ninyi nendeni mkatuzalishie, kazalisheni chochote, na mishahara wengine tutakuwa tunawalipa. Nyumba hizi zilizokuwa za mashirika tunawapa, kafanyeni biashara. Na wao kila siku wanasema wanafanya biashara, lakini kila siku wakizungumza wanasema tunapata hasara. Lakini magari wanayo, mikutano wanafanya, hotelini utawaona kwenye masemina mbalimbali. Wamewaacha ninyi 79 ndio mje mtoe gawio angalau kwa shukrani. Hata katika ule mfano wa talanta, ninyi mmezalisha, wao wameenda kuchimbia, na nafikiri wamezitupa kabisa hata zile wamezila badala hata ya kuzichimbia. Sasa waziri, tumebembelezana sana. Hatuwezi tukaendelea kukaa na mashirika ya namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na viongozi wa namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na bodi za namna hii ambazo tunazungumza hawataki kuelewa, na fedha yetu ya serikali inateketea kule. Never. Sasa waziri, hawa wenye taasisi hizi 187 ninatoa siku 60 kuanzia leo. Siku 60 maana yake miezi miwili, wao wameshakabidhi kwako gawio. Wasipokabidhi gawio ndani ya siku 60, bodi zile zijivunje zenyewe, waandike barua mwenyekiti, kama ni wa kuteuliwa na mimi, maana yake siku hiyo sio mwenyekiti tena. Kama ameteuliwa na taasisi zingine, wajivunje bodi zisiwepo. Chief Executive Officer wa taasisi hizo naye ajihesabu hayupo. Wapo wanaolipwa mishahara mpaka milioni 15 kwa mwezi. Sasa Chief Executive unalipwa milioni 15 kwa mwezi, halafu hakuna gawio hata senti 5. Why? Hufai kuwepo. Kwa hiyo waziri Mpango kapange hivyo na uandikie barua wote ambao hawamo kwenye orodha ya waliokuja hapa 79. Na orodha yao na mimi ninayo. Uliniletea. Kwa hiyo uliwachongea. Hii damu ikakumwagikie wewe, sio mimi. Watu wamefanya kazi nzuri, mpaka JKT wametoa gawio bilioni 1 na kitu. Mwaka jana walitoa milioni 700. Mpaka General Mwamnyange ametoka kwenye nafasi tu wa kuwa CDF, mkuu wa majeshi ya nchi nzima, tukampeleka kwenye maji, mwenyekiti ameleta gawio hapa. Yuko wapi General Mwamnyange? Sasa hawa wengine wanaokuwa na viburi hivi ni wanani? Nasema katibu mkuu na wizara yako na Treasury Registry, baada ya siku 60 ambaye hataleta gawio lolote ajihesabu hayupo. We kila siku unasema unapata hasara.
Za kula wewe unazo, za kununua gari unazo. Siacha hata kununua gari liwe gawio. Yaani kila siku ni hasara, mwaka huu hasara, mwaka jana hasara, mwaka juzi hasara. Na wewe upo mwenye hasara, tunakuvumilia. No matter serikali na share kiasi gani. Kwa sababu wasije wakafikiri wengine kwamba serikali na share ndogo, kwa hiyo hawawajibiki. Iwe hata serikali na share ya 5%, lazima ulipe dividend. Hatuwezi tukafanya biashara ya ovyo. Nchi za Scandinavian country, zile nchi za Scandinavia zinaendesha nchi zao kwa sababu ya magawio. Zina watu waaminifu kama ninyi 79 mlioko hapa. Kwa hiyo hiyo kazi waziri na kuachia na Treasury Registry na kadhalika. Lakini nafikiri pia tuanze kutengeneza mikataba hata kama ni kupitisha sheria bungeni, kwamba ukipewa shirika na serikali na share, ukishindwa ikiwezekana hata ufungwe. Na saa nyingine pawepo na commitment kwamba mimi nitazalisha. Usipozalisha hutakii kuwa hapo, kwa sababu umewacheleweshea Watanzania wengi maendeleo yao, na hiyo si lengo la serikali inayoiongoza. Ndugu zangu, kwa ninyi ambao mmechangia, narudia tena kusema nawapongeza sana, ninawashukuru sana. Ninawapongeza, ninawashukuru sana sana sana. Endeleeni kufanya hivyo. Hizi trilioni 1 ndizo zitasaidia katika miradi ya maendeleo, na katika bajeti yetu 40% ya fedha zinazokusanywa zinaenda kwenye development project. Huwezi ukajenga standard gauge kilomita 700 yenye kosti yake ya trilioni 7.026, utazitoa wapi kama sio hizi hela?